TV, furaha kwa jamii.
Moja kwa moja kutoka Pendo TV. Hii ni Asubuhi Njema ukiletewa kwako nami Mnyekenye Edwin. Kumbuka nitakuwa nakupa takriban dakika 45 za habari, uchambuzi pamoja na maelezo asubuhi hii ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi Septemba mwaka wa 2023. Vilevile kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi mbashara kupitia ukurasa wetu wa YouTube ni @PendoTVKenya, vilevile kwenye Facebook Pendo TV Kenya. Vilevile unaweza tolea maoni yako kupitia nambari yetu ya ujumbe ama rafa fupi ya 0718220582. Lakini swala kuu asubuhi hii ya leo, natumai wengi walilipata kwenye taarifa za hapo jioni, ambalo ni swala ambalo wengi wamezua vurugu mitandaoni. Ni swala ya kwamba bei za mafuta zimepanda usiku wa kuamkia leo. Nadhani una maoni yepi kuhusiana na hili bei za mafuta kupanda usiku huu wa kuamkia leo? Una maoni yepi kuhusiana na hili swala? Kwa hivyo tuma maoni yako kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0718220582, nami nitakuwa napitia ujumbe wako mwisho wa kipindi chetu cha asubuhi ya leo. Lakini acha tuanze na taarifa kuu tuliyokuandalia asubuhi ya leo. Na taarifa inayotufungulia asubuhi ya leo, asubuhi hii mtazamaji, ni kwamba wasafiri sasa watalazimika kulipa ada zaidi katika usafiri kutumia njia ya matatu. Hii ni baada ya bei mpya kutangazwa hapo jana usiku na shirika la EPRA. Aidha, wanasema kwamba mafuta ya diseli yatanunuliwa kwa shilingi 200 kwa lita moja, huku ile ya super ikiuzwa kwa shilingi 211 kwa lita. Nayo mafuta taa yatauzwa kwa shilingi 202 kwa lita moja. Hii hapa taarifa hiyo.
Price is a global benchmark that is published on a daily basis, and we do monitor as a regulator the monthly averages. But if you look at the last three columns, and let's focus on Platts, you have seen the price per metric ton of super petrol go up from $818 in June to $880 in July, and now $947 in August. For diesel, we have seen the price go up from $636 in June to $725 in July to $853 in August. For kerosene, dual-purpose kerosene, the price has gone up from $692 in June to $766 in July and $903 in the month of August. And from where we sit as a regulator, we see this trend continuing towards the end of the year. What you see is just a graphical representation, and you can see where the numbers are going on an upward trend. So John, When you ask me what we are going to do today, I think that graph is indicative of where we may go.
Na katika kaunti ya Bungoma ni kwamba ukosefu wa maji umeendelea kuwa kero miongoni mwa Wakenya, huku wakazi wa Kanduyi mjini Bungoma wakikerwa na kampuni ambazo zinawalaghai kwamba zitawapa maji na mwishowe wanakosa. Richard Wangila anaeleza kwamba hali hii imewafanya hata wasomi kukosa kuhudhuria darasani ili kwenda kutafuta maji. Aidha, kampuni ya Lake Victoria North Water Works Development Agencies imejitokeza na kusema kwamba watashughulikia swala hili la maji maeneo hayo ya Bungoma.
Kwa majina yangu naitwa Richard N. Wangila. Na kwa jina yenye inajulikana sana kama Wakulinda kwa sababu ni mkulima shupavu. Sasa kitu yenye natusumbua hapa ni mingi. Mi naona hii kampuni kama inakuja na ukweli itupatie maji, tutakuwa na furaha sana, kwa sababu hii Kanduyi imepoteza pesa mingi zaidi. Wakati ya wanakuja wanasema maji inakuja, kumbe hapana, wanaweka mapaipu chini na hakuna maji. Lakini kwa vile wanafundisha hapa, vile naona hii Lake Victoria vile nasema, inaonekana lazima tutapata maji, na hiyo maji itakuwa bei nafuu kidogo na itakuwa inasaidia watu sana. Ukiingia kwa njia kabisa, naona mashule hapa kama shule ACK tuna watoto kama 600, na kwa hiyo shule hakuna maji hata kidogo. Kila siku huwa wananunua maji zaidi ya shilingi 1,000 kwa sababu watu wanapeleka tu huko maji. Hata inafika mahali fulani wazazi tunaumia kwa sababu ya hiyo kukosa maji. Hata saa zingine wanaweza kulazimisha watoto wafunge shule kwa sababu hakuna maji. Na hiyo maji ikija, sisi tutaona kama wananchi tutakuwa na furaha, tutakuwa nimepata kitu yenye inasaidia sisi kwa njia mingi. Na hata wenye tuko na ng'ombe, sawa sawa, mimi mwenye nasema niko na ng'ombe ya grade, na ng'ombe haiwezi ishi kwa sababu kama hakuna maji. Hiyo ndio tunaumia zaidi tunayo. Na ninaomba tu Mungu, hii kampuni vile nasema iseme tu na Mungu ashikeko mkono, hii maji iingie, itakuwa.
Naitwa John Imoite. Mimi ndiye mwenyekiti wa Board of Directors ya Lake Victoria North Water Works Development Agency. Hapa leo tumekuja kwa shughuli ya kuzungumza nao mpangilio ambao tuko nao wa miaka 5 ijayo kwenye strategic plan yetu. Tumekuwa na hii shughuli kwa miezi kadhaa na imefikia mahali sasa tunaamini tuko tayari kutekeleza yale ambayo tumesema katika hiyo strategic plan, na hiyo strategic plan inaangazia pakubwa sisi kukamilisha zile miradi ambazo tumeanzisha hapo awali, zimekaa zingine miaka, tunataka tuzikamilishe hizo, na pia tunataka tuanzishe zile mpya. Kama vile mjuavyo, serikali yetu ya kitaifa ikiongozwa na rais wetu Daktari William Ruto, serikali imetilia mkazo mambo ya maji. Mtakumbuka kwamba rais ametaja kwenye mpangilio wake the plan mambo ya maji, dams na kadhalika. Kwa najua kwamba kwenye hii financial year tunaangazia tuseme borehole, sio borehole but dams kama 3 4 hivi. Najua tunajitayarisha kuanza ujenzi wa damu katika Nandi County. Najua pia tuna mpango wa kuweka damu katika Trans Nzoia County na pia Kakamega County. So at least kwenye hizo counties tunaona katika hii financial year, na pia inategemea na rasilimali. Tukipata nguvu zaidi ya vile tunawazia, of course tutaongezea tukienda mbele. Kwa sababu vile nimesema maeneo mengi katika hizi counties zinahitaji hiyo huduma, zinahitaji huduma kabisa. Kwa hivyo tutaendelea pia tuongeleshe wafadhili, wale private partners wale, Wakiweza kuitikia mwito wakuje wasaidiane na sisi, basi tutaweza kufanya zaidi ya vile tumepanga.
Na tukisonga mbele bado katika kaunti hiyo ya Bungoma ni kwamba maafisa wa mamlaka ya barabara ya kupima uzani huko Webuye kaunti ya Bungoma wamewataka madereva wa malori kubeba mizigo kwa kuzingatia sheria za upakiaji ili kuepukana na mkono wa sheria.
So dereva akishtakiwa, ile risiti yake itatoka kwenye dollars, lakini itabadilishwa kwenye pesa ya Kenya at the rate of the current time. Gari ikishapimwa hapa ipatikane na uzito, sasa hapo ndio mashtaka yake inakuja. Anakuja anachukua makaratasi yake, alafu anakuja kwa ofisi, prosecutor anamtolea makaratasi yake yote na uzito yake, kila kitu, ile ticket vile ilipimwa na invoice yake. Sisi hapa kwenye weighbridge hatukubali cash. Dereva akishikwa akikuwa na hela kwenye simu yake, in 20-30 minutes amelipa faini yake na ameondoka.
Na mtazamaji, idadi ya watu wanaokabiliana na matatizo ya kiakili kutokana na msongo wa mawazo inazidi kuongezeka katika kaunti ya Busia, hii ikisababisha kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na janga hili. Hii hapa taarifa hiyo.
Trend za magonjwa ya akili ni kwamba vile mwenzangu amesema ni kwamba saizi ni viwango za 800,000 kila mwaka ambavyo huwa wanachukua uhai kulingana na takwimu za WHO. Hapa kwa hospitali yetu ya rufaa ya Busia, mwaka jana 2022 tulikuwa na visa 54, tukavishughulikia tukapoteza visa 7. Mwaka huu kuna visa za kujitoa uhai 80 kufikia huu mwezi umekwisha wa August. Tumewasaidia isipokuwa tulipoteza visa 9.
Tumeona kwamba kulingana na jinsia, wanaume wengi wanajitoa uhai kuliko wanawake. Tunaona kwamba ni mienendo na tabia zetu, kwamba wanawake wako uhuru sana kujieleza wakati wako na msongo wa mawazo, wakati wako na kusononeka kwa mawazo, lakini wanaume kuna ile tunaita our way of life, our culture, kwamba unajikaza kimwanaume.
Na pia tumeweza kuweka wamama ambao hawako katika, ambao wanakaa nyumbani katika vikundi tofauti tofauti na kuwafanyia empowerment, ambapo tunajua ya kwamba at least saizi wanaweza jimudu katika maisha, unlike hapo kitambo ambapo walikuwa wanakaa wanangoja wazee wao wakuje ndio washughulikie familia, na ambayo ilikuwa inafanya kunakuwa na gender based violence, inafanya kunakuwa na msongo wa mawazo na wengi wao wanajitoa uhai.
Lakini baba alipoingia hakuyasikiza yale maneno nilikuwa nasema. Alizidi kunikemea kwamba wewe mtoto unatakana uheshimu mama yako. Nikamuuliza nimefanya nini mbele ya mama, na yeye alizidi kunikemea hivyo. Hiyo ndio wakati nilitafuta mafuta na nikasema sina haja ya kuishi, nijimwagie mafuta na nife. Na hivyo ndivyo nilipata nikiwa kwa hali ya kupoteza maisha.
One of the challenges was marital conflict that happened at my home. I used to see everything when my parents had a disagreement. These things were always depressing me, and they even affected my performance at school and even at home. My life had become so unbearable that I even went to the extent of taking my own life. I had no one who I had trust by then.
Na pia katika hiyo referral saa hii tunafanya mikakati ya kupata psychiatrist. Psychiatrist is at the consultant level. Right now we just have psychiatric nurses and counseling psychologists. Nataka kuweka psychiatrist ambaye ata establish kabisa hiyo unit na iwe na nafasi yake katika hospitali, na tunataka kuongeza wafanyikazi ya hiyo idara na kuwapa vifaa vya kutosha ambavyo vitawasaidia kufanya kazi yao. La pili na muhimu ni kuhakikisha kwamba kama feeds hawa na wenzao wengine ambao wanafanya hii kazi inahitaji ushirikiano mkubwa, tuweze kuhakikisha kwamba mental health inakuwa jambo ambalo watu wanaweza kuliongelelea bila uoga, bila stigma, bila kujificha, na kila mmoja atokezee ambaye ana mahitaji aweze kupata huduma.
Na mtazamaji, kufikia hapo ninalichukua pumziko fupi. Usicheze mbali, nitakuwa narejea na taarifa zaidi.
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Katupa uhai na kututhamini, pumzi zake tunalipa nini? Hata neno moja tuseme asante, asante. Tulipotoka tulifanya nini, na tunapokwenda tutafanya nini? Tuombe yeye atupe amani moyoni mwetu. Anatupenda, anatujali, anatuthamini moyoni mwetu. Tunakufungulia dunia, dunia, tunakufungulia dunia leo kuliko jana.
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako Regina Nestori John nami kuwa mwaminifu na ndoa hii mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa kati yako Edson nami Regina, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii.
Nakupenda, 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 nakupenda. Oh my baby, so my love. Oh baby, so my love. Oh yeah. Upila nawe, upila nako. Okay.
Pendo TV, furaha kwa jamii.
Kipindi kikiwa ni Asubuhi Njema, msimulizi akiwa ni mimi Mnyekenye Edwin. Karibu tuendelee na habari zetu asubuhi hii ya leo. Wakazi wa kijiji cha Kapsakei eneo bunge la Emgwen kaunti ya Nandi wameandamana na kulalamikia mradi gushi wa maji wakisema kuwa vibao vya wanakandarasi vinaonyesha kuwa visima vilikamilika huku mashinani visima hivyo vikiwa havijakamilika.
Tumeletea sisi pao ila hakuna maji, na kusema hiyo ni mradi ya Kabaskei. Tunalia sana sisi, tumetembea tukitafuta maji miaka mingi. Tulipoona hii mradi tukafurahi, kumbe maji amewekwea sisi hapa, kumbe ni pao ya uongo.
Vile tulikuja kuisoma tukaona ni project ama ni project yenye imeshaundwa kitambo, na hii project haikuundwa. Ndio tukachukua hatua, tukauliza viongozi wetu, tukaanza kuuliza kwa MCA, tukauliza hawa viongozi chief, viongozi wote, hata mpaka wawakilishi wa mbunge, tukajaribu kumuuliza hii mradi iko wapi na hii mradi imekuwaje, mbona imewekwa kibao hapa hivi? Wakati kila mtu tukimuuliza anasema hajui.
Kuna signboards mingi zimewekwa hapa na miradi hatufanyiki. Kama tuliwekewa wakati mwingine njia kutoka Yala kwenda Kobujoi, hakuna kitu imefanyika. Mliona wananchi? Mumeona? Saa hizi tena tumewekewa ya kwamba njia imeundwa. Saa hizi umepita hapo kuna mashimo. Kuna mashimo, there is not there. So kwa saa hizi tunaomba haki ifanyike. Ofisi ya DCI, President, kama unatusikia, tulikuchagua, kura yetu ulipata, eh? Tulikuchagua. Mambo ni matatu, tekeleza.
Na mtazamaji, tukigeukia masuala ya siasa ni kwamba huku Rais William Ruto akiadhimisha mwaka mmoja uongozini, wakazi wa Eldoret mjini wanasema kwamba wana matumaini naye. Aidha, wanasema kwamba Ruto atafanya mengi iwapo tu atapewa muda wa kutimiza ahadi alizowapa Wakenya wakati wa kampeni zake. Huku walemavu wakisema kuwa Rais Ruto atenge nafasi zaidi kwa walemavu katika serikali yake.
Kwa majina mimi naitwa Benjamin Kiprono Kuto, mimi ni mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu. Rais ameweza kujaribu kwa mambo mengi, kwa vile tunajua kwamba vile aliweza kuchukua ushukani kuwa rais wa tano wa Kenya, alipata mambo mengi ngumu kama mambo ya hela hatukuwa nazo na mambo mingi yenye tulikuwa haipatikani katika serikali hii, lakini tunasema hongera kwa vile amejaribu kwa mambo kama sasa mambo ya hela Hustler Fund. Tunashukuru kwa vile tunaweza kuona kwamba watu wameweza kupata pesa, na tunamuomba ya kwamba azidi kuongeza pesa hizo ndio raia waweze kujisaidia.
Hii mwaka watu wamepata mazao mzuri. Rome was not built in a day. Ninafurahia vile president ameset foundation, very good foundation, vile tunaona. Yeah, kuna mambo mingi ambayo anaenda kufanya na ameset a very good foundation, na ningependa Wakenya wampatie nafasi.
Kaza amejikakamua. Kwa mwaka moja tunaona rais ameandika vijana zaidi ya 10,000 wawe walimu hapa Kenya, hapa nchini Kenya, yenye haijawahi fanyika kwa yale miaka yote tumekuwa tangu tuzaliwe hatujaona rais anaandika walimu zaidi ya 10,000.
Hatujaona vijana wengi wakiwa wamepata nafasi za kazi. Tunauliza rais wetu kwamba ikiwa ataenda kuweka mpangilio, ahakikishe kwamba nafasi za kazi vijana wapo.
Na mtazamaji, tukielekea katika masuala ya haki za kibinadamu ni kwamba ripoti ya shirika la leba duniani ILO inaashiria kuwa watoto milioni 1.3 barani Afrika wanadhulumiwa kwa kufanya kazi za sulubu, Kenya ikiwa ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya dhuluma hizo. Aidha, inadaiwa kwamba umaskini ndicho chanzo cha matatizo hayo ama kunyanyaswa kwa watoto nchini Kenya.
You look at the report from ILO to Kenya National Bureau of Statistics, report revealed that Busia is also much affected. The report from the ILO indicates that sub-Saharan Africa, Kenya included, 1.3 children are involved in child labor. So Busia, because it's also a porous border, that makes it more susceptible on issues of child labor, where you have intertwined child trafficking, sexual exploitation, and child labor in between.
We have engaged even the media from Uganda because we encourage cross-border engagement. If we protect our children on this side and the other side the children are not protected, then it also It trickles down to us again, because the children will come from there and they will need to be protected. The children will come from Kenya to Uganda, and there is need for concerted efforts to protect them. So we have to do it together.
Probation office, then we work with the RDC's offices. So we find that in case these cases come, like recently in Malaba last month, we had relocation of refugees that went and relocated and went and settled in Kenya. So once they come to the border, they are taken to police probation office and they are checked, as we earlier heard about the identification. If your ID is, depending on where you're from. So the RDC in touch with the probation office is able to relocate you to your area of destination.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba serikali ya Uganda imewaachilia wavuvi watatu wa Kenya ambao walizuiliwa nchini humo miaka miwili iliyopita baada ya kukamatwa wakivua samaki maeneo ambayo yalipigwa marufuku katika Ziwa Victoria.
Today we handed over even the engine according to the file we had in Uganda. But we have agreed to really drop the charges through the DPPs, and now they are now free people. They can enjoy their life outside prison.
Lake Victoria is a shared resource, and it must be shared in accordance with the regulations, in accordance with the laws of the two countries. So we have been liaising, talking together with the Ugandan Security Committee so that there is amity, there is peace, and even harnessing the resources of the lake without any confrontation.
Nyumba yangu ilianguka, nilikuwa nimeacha bibi kwa nyumba ya nini ya Kapera. Sasa sijui yuko ama hayuko, sijafika nyumbani. Nyumba yangu ilienda. Naomba serikali kama inaweza nisaidia, iniangalie, nisaidie, hata sijui nitaanzia wapi. Vitu yangu yote ilienda na maji.
Sisi ni wavuvi, tunavua na tunajua Lake Victoria imeshika nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Sasa sisi tulikuwa kwa maji ya Kenya, ayo Waganda wakatushika wakatupeleka Uganda kwao, wakatutia eti sisi ni wezi wa.
Na mtazamaji, habari ambayo inahitimisha taarifa zetu asubuhi hii ya leo ni kwamba shule ya upili ya wavulana ya Butula kutoka kaunti ya Busia, ambao ni mabingwa wa kitaifa mwaka huu kwa mchezo wa raka wachezaji 15 kila upande, wamemaliza wa pili kwenye mashindano ya Afrika Mashariki nchini Rwanda. Hii ni ikiwa mara yao ya pili kushiriki katika mashindano hayo ya shule za upili ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hii hapa taarifa hiyo.
Adrian Kwesa, Captain Butula School. We thank God first for the far he has brought us. We being the national champions in Kenya, we feel very proud and we feel happy. At the East African Championship, we participated well. We were the silver medalist there. And next year, we are training hard, ensuring that next year when we go there, we are going to lift the East African Champions Trophy. We first thank Mr. Shimenga, our coach, and our able chief principal, Mr. Daniel Ouma, for the support they have showcased to this team.
Most of my players, which I can see in the rugby when I play with them, is one is Raven Nambale. Another one is Adrian Kwesa, who is our captain, which play wing. Another one is eight man, John Ongono, is my best eight-man carry. My team, which I support in Kenya rugby, is only one team, Kabras in Kenya.
Butula is a school of success. We have made success in academics, and as well, I'd also like to reflect it onto sports, co-curriculum activities. Rugby has produced great disciplined players, and when you also reflect to academics, you'll also realize that these students are also bright in academics, so they are young, intelligent, and talented.
We've always told them that playing in the field will also open new gates as they also continue with their studies, because in future they'll also blend these academics they are gaining in school plus their co-curricular activities, rugby being one of them. It will open new doors in future that they never imagined of.
I'm Shimenga Libondo, the rugby coach, Butula Boys High School. My experience in Huye was that we had a few challenges in terms of Age, especially those schools which have got from 5 and 6. And now that Kenya, we have only the Form 4s. We have learned the lessons at Huye, and we are going to perfect on few areas which we missed out when we are playing. Yeah, I would like to thank our chief principal for supporting us all through the competition, equipment, and the school management at large, the BOM, PTA, the students who give us the morale. The county government of Busia, they supported us in terms of preparation of documents. That is Dr. Otuoma supported us through the Ministry of Sports, and we were very happy for the support from the county of Busia. In World Cup right now, because it's the World Cup competition, I'm supporting South Africa. Despite them being the defending champs, I've looked at their different skill level and their runs. I believe they'll be able to lift the trophy in France. Although I know France is challenging now that being is their home ground and also England is there. The pathway for England is a bit easier, and also we still have got Ireland and New Zealand, but I'm supporting South Africa.
Our students participate in class activities very well, and I know that adjusting to school programs is not difficult for them, because we have trained them to know that we play rugby, but we also blend this with academic work. So adjusting maybe when they come from this kind of assignments, may take them just a few days, then they adjust back to classwork. In that team, we had a number of Form 4s, and they're actually boys who are doing well in terms of their classwork. We want to believe that they are putting in the best together with the teachers as we are revising now, so that they can make it with their KCSE results the way they have done with rugby, because some of them have been scouted. They'll be joining some very good teams in Kenya, and we are hoping that the best is yet to come for them. We have not lost our dream of winning this championship. I think we have seen what it takes, given that we have now been to the FEASSSA competitions for the second time. I think now we have matured. We now know what it takes to compete at that level. And I want to say that the team is intact. The boys are training, and we are hoping that come next year, Rugby 15s, the trophy will be in Kenya this time round.
Mtazamaji, kufikia hapo ndipo ninapotia kikomo katika habari zetu za asubuhi hii ya leo, kipindi kikiwa ni Asubuhi Njema. Lakini nilikuwa nimekuuliza swali hapo mwanzo kwamba una maoni yepi kuhusu kupanda bei kwa mafuta? Una maoni yepi kuhusu kupanda bei kwa mafuta? Na naona hapa watu wengi tu wamejaribu kupitia pitia ama kusema maoni yao tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba mtazamaji, EPRA usiku huu wa leo wa kuamkia leo walitangaza bei mpya za mafuta. Na nilikuwa nimekuambia hapo awali kwamba mafuta ya diseli sasa yatauzwa kwa shilingi 200 kwa lita, huku super, mafuta aina ya super yatauzwa kwa shilingi 211 mtazamaji. Vile vile mafuta taa ama yale mafuta taa yatauzwa kwa shilingi 202. Je, wewe kama Mkenya halisi, je, umeridhika na mambo haya ya kupanda bei kwa mafuta ama unafikiria vipi? Je, wewe kama Mkenya pale ambaye upo Kenya na sasa hivi ikizingatiwa kwamba uchumi wa Kenya upo katika ngazi zingine, je, wewe unaona kwamba serikali ama EPRA imefanya kitu sahihi kuongeza bei za mafuta? Je, na usafiri uliko, watu watasafiri, usafiri ukoje kule ambapo uko?
Hizo mtazamaji, sema nami kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 0718220582 au kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Pendo TV Kenya. Vilevile unaweza drop pale comment ya kwako utuambie, manake nimeweka pale post ya kuhusiana na mafuta taa. Nenda pale angalia, alafu like, comment pale utuambie maoni yako ni yepi, ama kama una muda wa kuingia mitandaoni, nambari ya simu ipo pale kwenye runinga, utuambie tu pale maoni yako ni yepi kuhusiana na hili swala zima la upandaji bei wa mafuta. Mtazamaji, kumbuka mtazamaji, hiki ni kipindi cha Asubuhi Njema, msimulizi sio mwingine bali ni mimi Mjenkenye Edwin, na naona wengi tu wamepitapita hapa na kutupa hisia na maoni yao. Wa kwanza akiwa ni Wambani Edwin, anasema kwamba mimi siafikiani na hali hii ikizingatiwa kwamba uchumi sasa hivi upo juu sana. Mtazamaji, huyo ni Edwin Wambani, japo hajasema maeneo ambayo anatoka. Kuna mwingine anasema mimi ni Ango Paul nikiwa Butere. Kupanda bei kwa mafuta kutatuadhiri sisi kama Wakenya ambao maisha yetu sasa hivi yamekuwa magumu, mtazamaji. Vilevile kuna mwingine anaitwa Christopher Silala, anasema yeye yupo maeneo ya Eldoret, anasema jamani, Kenya tutafanya nini? Anasema usafiri sasa itakuwa ni ngumu kwetu sisi watu wa chini ambao tunategemea magari ya matatu kusafiri kwenda kazini. Asante sana Christopher. Alafu pia namuona anasema ni Wilson Shikuku, anasema jamani, hata mimi sina maoni, nimechanganyikiwa sana na mambo haya yanayoendelea nchini Kenya. Vilevile mtazamaji, namuona nani kabla nihitimishe, naona nani pale. Anasema ni Patrick Obanda akiwa maeneo ya Bungoma Kanduyi, anasema yeye kama Mkenya haafikiani na EPRA kabisa. Hali ya uchumi imekuwa ngumu, bidhaa zimekuwa ghali na kuongeza kwa bei ya mafuta na mafuta ndiyo kila kitu. Anasema hapa itatuadhiri sisi kama Wakenya kwa hali kubwa zaidi. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la Asubuhi Njema, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi. Kumbuka nimekuwa msimulizi wako Mnyekenye Edwin hadi Jumatatu tutakapokuwa tunakutana tena katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema.
Pendo TV, furaha kwa jamii.